Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika kipindi cha Command Your Day It Is Well. Command Your Day It Is Well. Siku yako lazima uitamkie ili uweze kwenda vile unavyotaka. Leo tutajifunza kwa habari ya kichwa cha habari kitasema, tayari Mungu amekwisha kukubariki. Tayari Mungu amekwisha kukubariki. Kwa nini nasema hivyo? Twende katika kile kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 27. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28 inaendelea inasema ya kwamba Mungu akawabariki. Kumbe basi Mungu alivyotuumba tu mwanadamu na mwanamke, cha kwanza alichokifanya katika ubinadamu wetu ni kutubariki. Kwa hiyo wewe as long as upo kwenye hii dunia, tayari wewe ni mbarikiwa. Hiyo haina mashaka yoyote. Tayari wewe ni mbarikiwa, na hichi kitu unatakiwa kukijua. Ingawa kuna mambo tu yanaweza yakaenda yakawa tofauti na vile unavyofikiria, mpaka unaanza kujiona kwamba wewe sio mbarikiwa, labda kwa vile tu wachawi wameshakuchezea sana, madhabahu imeshakupiga sana, waganga wameshakuangia sana, ndio maana unajiona kwamba wewe sio mbarikiwa. Ngoja nikwambie kitu. Mungu alivyotuumba, cha kwanza alichowekeza ni kutubariki. Baada sasa ya kutubariki, kuna neno hapo akaendelea akasema, Biblia inaendelea inasema kwamba Mungu akawaambia. Lakini kabla hajatuambia kitu chochote, cha kwanza alitubariki. Mungu akawaambia zaeni. Kumbe mtu aliyebarikiwa lazima azae. Mungu huwa atamki pasipo kumjua mtu. Mungu ambapo ametubariki, cha kwanza alituambia tuzae. Kuzaa ni nini? Mtu huwezi kuzaa bila kuwa na kitu ambacho kitakufanya uzae. Ndio maana kwa mfano mtu mwenye ujauzito, cha kwanza kabisa anaanza tendo la ndoa. Baada ya tendo la ndoa kuna kitu kinaumbika. Baada ya hapo kuna process. Kwenye kuzaa kuna process. Ndio maana mjauzito atakaa miezi yake 9, lakini katikati ya process kuna kutapika, wengine wanalazwa, wengine wanajisikia vibaya, wengine wanakula vyakula ambavyo hawajawahi. Vyote hivyo ni process. Kwa hiyo kwenye kuzaa wengi katika hiyo process sasa ya kuja kutoa matunda huwa wanajisahau. Hapo sasa wengi wao wanakata tamaa, wanasahau kwamba kwenye kuzaa kuna process. Ndio maana mjamzito ukimuuliza ilikuwaje mpaka akamzaa huyo mtoto, atakwambia kuna wakati usiku wa manane alikuwa anajisikia kichomi, kuna wakati manake hapo kuna dhoruba ilikuwa inakuja, lakini kwa sababu tayari ana kiumbe lazima azae, alikuwa haangalii ile dhoruba, alikuwa anaangalia ile miezi 9 baadaye apate kumtoa yule mtoto ambaye ni baraka, kwa sababu tayari ameshabarikiwa. Twende mbele za Mungu, tuendelee katika hicho hicho kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 28, Biblia inaendelea inasema kwamba zaeni mkaongezeke. Maana yake kumbe mkamultiply, mkaongezeke. Kama alikuwa wawili wakaongezeke wakawe watatu. Maana yake ukaongezeke hata kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako ukaongezeke. Hapa ndo Mungu anatarajia kupitia wanadamu tukaongezeke. Lakini hapo hapo kwenye kuongezeka wengi wanapata vita. Ndio unakuta mwisho wa siku mtu anakata tamaa kabisa, anasema mbona mimi siongezeki? Kuna tatizo, lazima ulipige, kwa sababu wewe as long as ni binadamu tayari umeshabarikiwa, na Mungu anatarajia uzae, na Mungu anatarajia uongezeke. Na ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 2, Biblia inasema kwamba panua mahali pa hema yako. Panua manake ongeza mahali pa eneo lako, manake ongezeka sehemu ulionayo. Kama ni maarifa, ongeza maarifa yako. Kama ni utajiri, ongeza utajiri wako. Kama ni afya, iwe afya kweli kweli yenye ubora. Kama ni watoto, lazima waende katika, waongezeke katika kila eneo. Kama ni cheo, panda, ongezeka. Ndio Mungu alivyokuwa anamaanisha. Biblia inaendelea inasema kwamba Na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Maanake tuongezeke. Mungu anamaanisha tuongezeke. Haya, twende tena kwenye ile ile Mwanzo sura ya kwanza ule mstari ule ule wa 28. Biblia inaendelea inasema kwamba baada ya kuzaeni, ikaendelea akasema muongezeke. Baada ya kuongezeka, Biblia ikasema kwamba mkaijaze nchi na kuitiisha. Kumbe mwanadamu ana uwezo wa kutiisha nchi yake. Unapoitiisha, maana ya kutiisha kitu maana yake kinakuwa ndani ya mamlaka yako. Maana yake una uwezo wa kukisema kwamba fanya hivi na kikakubali. Maana yake kinakuwa ndani ya matakwa yako. Ukisema kiende hivi lazima kiende hivi. Lakini unaona sasa hivi kuna ugumu, mtu akitiisha jambo halitokei. Kwa nini halitokei? Kuna tatizo. Ndio maana mwana wa Mungu unatakiwa kusimama kwa habari ya maombi. Ukiona mambo yako hayaendi, kuna tatizo. Maana Biblia inasema kabisa Mungu alivyotuumba, kitu alichokifanya ni kutubariki katika kila eneo ya maisha yetu. Ndio maana akasema tuzae, ndio maana akasema tuongezeke, ndio maana anasema kwa habari ya kupanua hema zetu. Maanake Mungu anatarajia ongezeko kila siku itwayo leo. Ukiona sehemu yoyote uongezeke, mwana wa Mungu, ni wewe kusimama uone kabisa kuna tatizo. Sasa kuna wengine wanakata tamaa, hawataki kuomba, wanakata tamaa. Utaendaje kama wewe mwenyewe huwezi kujisimamia? Maana tayari Mungu ameshaweka baraka ndani yako. Ni wewe sasa kuisimamia hiyo baraka ili iweze kutenda kazi. Usijione kwamba wewe ni mdhaifu. Mungu anajua udhaifu wako, na Mungu anatarajia kupitia huo huo udhaifu wake ukaonekane kupitia huo huo udhaifu wako. Sasa usiposimama wewe kama wewe na kujitamkia kwamba mimi ni mbarikiwa na Mungu amesema niende nikaongezeke, na Mungu amesema niende nikazae, usipojitamkia na kuweza kutiisha yale maneno yako yakapate kuonekana yakawe matunda, itakuwa ni ngumu. Ndio maana katika hiki kipindi cha Command Your Day It Is Well, ni wewe jukumu lako la kutamkia siku yako ili kapate kufika vile unavyotaka. Kama unataka afya, lazima utamkie kwa habari ya afya. Kama unataka biashara, lazima uitamkie hiyo biashara yako. Kama unataka ndoa, lazima uitamkie hiyo ndoa yako. Kama unataka ndoa ambayo ina amani, lazima kuna wakati utamke, maana umeshabarikiwa. Maanake Mungu anatarajia kukawe na amani. Mungu anatarajia kukawe na uzuri. Mungu anatarajia mema kupitia sisi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama unakata tamaa, sio muda sasa wa kukata tamaa, ni muda wa kuinuka na kusema ya kwamba mimi nimebarikiwa na Mungu ameniambia kabisa kupitia neno lake la Mwanzo 1 ule mstari wa 28 kwamba niende nikaongezeke, niende nikazae. Kwa hiyo hichi kitu ambacho Mungu ameniletea hapa duniani, hii mbegu inatakiwa izae matunda. Maanake ni jukumu langu sasa, maana nimeshaambiwa niamke niende nikazae. Ni jukumu langu sasa kutoka niende nikazae. Ni jukumu langu sasa kutoka niende nikafanye vile ambavyo Mungu ameweza kunibariki. Iwe kwa watoto, ni jukumu langu sasa kuambia watoto kwamba nyinyi ni wabarikiwa, lazima mtasimama, lazima mtafika, kwa kuwa mmeumbwa na Mungu na nyinyi ni mfano wa Mungu, na kitu kikubwa ambacho Mungu ametuwekea ni kubarikiwa. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba hujabarikiwa, mwana wa Mungu. Usije ukajiona kwamba hujabarikiwa, mwana wa Mungu. Ndio maana hapa kuna kitu kinaitwa kuongezeka. Kuongezeka ni kumultiply. Mungu anatarajia katika kila eneo la maisha yako kuwe na ongezeko. Mungu hatarajii wewe ulale. Kuna mwingine anasema sasa, Apostle, mimi sijapata kazi na Mungu ameshaniambia kwamba amenibariki na Mungu ananiambia kwa habari ya kwamba niongezeke na ongezekaje. Ngoja nikwambie kitu, pale ambapo hujapata kazi, Mungu anatarajia kupitia huo huo muda usiutumie vibaya. Huo muda ambao hujapata kazi uutumie katika kuwekeza kwa habari ya maarifa. Mungu anatarajia huo muda ambao hujapata kazi, unapokaa sasa hivi nyumbani, anatarajia ufanye jambo, iwe katika research, iwe katika kuwekeza katika jambo lolote, ili mwisho wa siku utakapopata kazi uwe na maarifa juu ya hicho kitu. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sijabarikiwa.
Wala usiseme kwamba mimi nimekuja tu kwa hasara. Hakuna aliyekuja kwa hasara hapa duniani, mwana wa Mungu. As long as uko duniani, hata kama baba yako amekukataa. Maana kuna wengine anaweza akasema, Apostle, mimi sina maana, wazazi wangu wamenikataa, ndugu zangu wamenikataa, kila mtu ananiongelea maneno mabaya, sijielewi kabisa, nimeshachoka, natamani kujiua. Ngoja nikwambie bwana wa Mungu, toa kabisa hilo neno kwa habari ya kujiua. Maana ulivyoletwa hapa duniani, Mungu ameshawekeza kitu ndani yako. Mungu ameshaweka baraka ndani yako. Maanake anatarajia hata kutokupitia wazazi wako lazima utasonga, hata kutokupitia ndugu zako lazima utakaa, hata kutokupitia wale ambao ulitegemea watakusaidia wakawa wamekuacha, bado utazaa matunda katika jina la Yesu. Hujaja bure, mwana wa Mungu. Wala usikate tamaa, wala usizani kwamba Mungu hakuoni. Ngoja nikwambie kitu, Mungu anakuona. Ndio maana alivyotuumba tu, cha kwanza akatubariki. Inaweza ikawa ni hila ya mwanadamu, inaweza ikawa ni uchawi wa watu wasiokutakia mema, lakini ngoja nikwambie kitu, unapoamka asubuhi wewe jua tu umebarikiwa. Unapolala wewe jua tu wewe umebarikiwa. Unapotembea wewe jua tu wewe umebarikiwa. Na Mungu anataka ongezeko, ongezeko juu ya maarifa, ongezeko juu ya kumjua, ongezeko juu ya tumaini. Maana Mungu anatarajia urudi kwake useme, hakika Bwana umeniumba kwa mfano wako. Maana yake mimi sio kwamba nimekuja kusindikiza watu, maanake mimi kuna kitu umenipa, ndio maana niko hapa duniani. Maanake nikitoe niende nikakizae. Yamkini ndugu zangu hawatonielewa, yamkini dada zangu hawatonielewa, yamkini hata wanaonizunguka hawatonielewa, lakini Mungu, as long as umenileta katika hii dunia, maanake wewe unanielewa kuliko mtu mwingine. Ndio maana ukaweka kitu kunibariki kabla ya yote, ili niende nikazae na nikaongezeka katika kila eneo la maisha yangu. Usikate tamaa, mwana wa Mungu. Unaweza kweli ukawa umezungukwa na watu ambao hawakutakii mema. Inaweza kweli ukawa umezungukwa na watu ambao wanakusema vibaya kila saa. Unaweza kweli ukawa umezungukwa na watu ambao wanajua kabisa udhaifu wako, na kupitia udhaifu wako wanakupiga vijembe, kupitia udhaifu wako wanakukata mawe, kupitia udhaifu wako wanakuchinja kila siku itwayo leo. Wengine wanasema ona tulijua, ona ulivyo mvivu. Mwingine anasema ona nilijua wewe ni malaya. Mwingine anaweza akasema ona udhaifu wako ukupeleki kokote. Ngoja nikwambie kitu, as long as umezaliwa wewe ni binadamu, kuna kitu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako, kuna kitu ambacho Mungu ameweza kukubariki katika jina la Yesu. Mungu anatarajia mambo mema kupitia kwako. Usikate tamaa, mwana wa Mungu, wala usichoke katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, yoyote anayeniangalia Baba, ukamwezeshe, mfungulie masikio ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Repakashanta karabababa horikasete reboko shanta karababa, fungua Baba masikio yake rekasikarabababa, akasikie kama wewe ulivyosikia katika jina la Yesu, akajue kwamba yeye ni wa thamani, akajue kwamba umemwezesha kuja katika hii dunia. Haijalishi wazazi wake wamemkataa, haijalishi dunia imemkataa, lakini Mungu, as long as umemuumba kwa mfano wako, maana yake umembariki, ana kitu cha kuzaa. Baba, ukamfungulie macho ya rohoni akapate kuona sawasawa unavyomuona mfalme wa amani. Hata kile kitu kilichokuwa kimefunikwa, hata kile kitu kilichokuwa kimezibwa, Baba ukakizibue tena, ukamuonyeshe kwamba anatamani. Muonyeshe Baba njia. Asiyekuwa na kazi Baba mpe kazi. Ambaye anaumwa mfalme wa amani, na tuma neno la uponyaji akapate kupona katika jina la Yesu. Kila nguvu inayomzuia, kila nguvu inayomzuia asilione tumaini la Mungu, ile pazia waliomwekea mbele asione mbele, akapata tamaa, akakata tamaa, akajiona kwamba afai. Baba, hilo pazia leo nalichana katika jina la Yesu. Baba, ukamwelekeze katika macho yako, ukamwezeshe Baba akaone vile unavyotaka kuona wewe katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Baba, asante Yesu kwa neema yako, asante kwa ajili ya watoto wako.
Na kutukuza na liinua jina lako Mfalme wa amani, maana najua watoto hawa umewabariki Baba. Natamka baraka juu yao, natamka lile ambalo umelikusudia katika maisha yao Baba wakalione. Natamka furaha na tumaini lile Baba ambalo umewawekea watoto wako. Najua mbele yao ni njema, najua mbele yao ni mbele ya matunda mema, najua mbele yao itakuwa ni mbele ya furaha na vigeregere. Najua mbele yao Baba utaweka kitu kipya, najua mbele yao Baba utawafunulia mafunuo mapya. Najua mbele yao Baba kuna kicheko ambacho kinamsubiri dada yule katika jina la Yesu. Oh, asante Baba kwa neema yako na kutukuza na liinua jina lako. Oh, asante. Asante Yesu. Asante kwa wewe unayenitazama. Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Kama unahitaji maombi au ushauri unaweza ukapiga simu namba 0714097056. Narudia 0714097056. Namba nyingine 0753637056. Kama unahitaji maombi au ushauri unaweza ukapiga namba hiyo. Vile vile kama unataka kutoa sadaka, unaweza kutoa sadaka yako kupitia namba 0753637056. Jina litatoka Fausta Kapaya. Asante sana. Shalom shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.